Kupitia wenzetu wa General Electric Healthcare Africa na Jumuiya ya Radiolojia ya North America, tumekuja Muhimbili kupokea mashine ya mammogram ambayo inaitwa Senographe Pristine. Mashine za mammogram ziko Tanzania chache kwenye hospitali yetu Ocean Road na private Aga Khan huko. Lakini nini utofauti mkubwa? Mashine hii ambayo imegharimu milioni 800, na maana ni dola karibu 320,000 na kitu hivi, ni kwamba nini tofauti? Hii ni mashine ya kwanza Tanzania, kwa sababu kama mlivyoona pale chini na wale ambao hawakupata nafasi, ni kwamba sio kwamba tu itafanya ugunduzi au screening kwa ajili ya saratani ya matiti au breast cancer, lakini katika sehemu hiyo hiyo ni kwamba tukigundua kwamba labda kuna uvimbe ambao unatutia wasiwasi, pembeni yake kuna mashine ambayo itakufanyia biopsy, itachukua kinyama. Sio kama ile tena unapangiwa siku nyingine uje uchukuliwe kinyama. Kwa hii ni advantage kubwa sana ya hii mashine, na ni mashine ya kisasa kabisa kwa sababu itatuwezesha kutizama ziwa katika 3D. Kwa hiyo hamna kipande ambacho hatutakiona cha upande wa ziwa. Kwa hii mimi naomba tena kwa niaba ya wenzangu hapa kwenye Hospitali ya Taifa, kwa wafanyakazi wenzangu hasa kwenye kitengo chetu cha radiolojia, Wizara ya Afya na Serikali Kuu ya Awamu ya Sita, kushukuru sana katika uwekezaji huu, kwa sababu wote mnajua saratani ya matiti ndio saratani ya pili kwa kina mama hapa kwetu Tanzania, ikiongozwa na saratani ya shingo ya uzazi.
Ninapenda kutoa pongezi zangu na shukrani kwa wenzetu wa Marekani ambao wamewezesha tuweze kupata mashine hii ya kisasa ambayo itasaidia kuweza kubaini ugonjwa wa saratani ya matiti kirahisi na kwa usahihi ili kuweza kuwasaidia kina mama ambao wamepata tatizo la saratani ya matiti. Na niseme tu kwamba hospitali ya Muhimbili ni hospitali ambayo inapewa nafasi yake kwa upande wa Wizara ya Afya. Ni hospitali ambayo kama wizara pia tunajifunza vitu vingi. Watumishi wa hapa kutokana na uongozi mzuri ambao upo, wamepewa nafasi pia ya kuweza kufanya innovation. Sekta ya afya inaendeshwa kwa new innovation, kwa kujaribu vitu vipya. Kwa hiyo nimpongeze kabisa Profesa Janabi kwa kuweza kutoa hiyo room ya watu kujaribu vitu ili kuweza kupata matokeo.